على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وصلى الله وبارك وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehema na amani Mtume Muhammad. Ama kwa hakika ndugu zangu watukufu Waislamu, kama uongozi wa msikiti ulivyotangaza ya kuwa leo tuna mhadhara kama ilivyo desturi ya Watanzania vijana waliosoma Al-Azhar Sharif kuandaa mihadhara kulingana na matukio maalum ya Kiislamu. Na kama tunavyofahamu sasa hivi tupo katika matukio ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii kwanza kuwakaribisha ndugu zangu Waislamu katika muhadhara wetu wa pili leo, baada ya kuwa tumezindua siku ya jana pale Masjid Shadin, na leo tuko hapa Masjid Idrisa. Biidhnillahi taala, shekhe wetu dokta wetu ameshakuja, na bila shaka Allah amemwafikisha afya njema kwa ajili ya kuja kutupa faida inayohusu hasa mada yake ambayo ameiandaa kwa ajili yetu leo, ikiwa ni sehemu ya kukumbuka kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mihadhara hii tumeandaa sisi vijana wenu, ndugu zenu wa Tanzania wenzenu ambao tulienda tukasoma kule Misri, na wale wengine ambao wamesoma mchepuo wa Azhar hapa hapa Tanzania, tukishirikiana na taasisi ya Camel Foundation, taasisi ambayo tumekuwa nayo muda mrefu sana tangu tunaanza harakati hizi za mihadhara ya minasabati, mihadhara inayohusiana na matukio muhimu ya Waislamu na dini yetu. Kwa hiyo tunawashukuru hawa wadau muhimu sana. Kwa hiyo tunawashukuru wadau wetu hawa kwa ajili ya kushirikiana nasi kwa muda mrefu. Lakini leo tunaye mhadhiri wetu DR. MOHAMED KAWAMBWA. Nafikiri baadhi yenu watakuwa kama sio wanamfahamu basi wanamsikia. Ni miongoni mwa madaktari bingwa kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, ambao kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah impendeze zaidi aweze kutupa faida inayohusiana na mada aliyoiandaa inayosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na afya.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الذين قال فيهم رسول الله صلى الله عليه وسلم: أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninayo furaha ya kujumuika pamoja na ndugu zangu Waislamu wenzangu, lakini pia ninayo furaha ya kujumuika na mashehe zangu, marafiki zangu, walimu zangu wana Azhar. Nilipopewa amri hii na Mpaka hapa nilipo, yalinikumbusha maneno niliyoyasikia miaka mingi, kipindi ambacho hata kuwa daktari sikutarajia, kipindi ambacho hata kuwa daktari sikuwa nimetarajia. Haya ni mambo ya kimungu, Mungu anajua. Nilikumbuka maneno gani? Nilikumbuka maneno ya mwandishi mmoja, wenyewe watamfahamu zaidi. Anasema hivi, nikimnukuu: Misrul azizatu li watan, Misrul azizatu li watan, wa hiya alhima wa hiya sakan, wa hiya alfaridatu fi zaman, wa jami'u ma fiha hasan, lisamaiha sibul ba'id, wa liardhiha hisbul mazid, wa liniliha wa alwafi sa'id, kullu alayadi wal minan, fima madha rajahat ala kulli almamaliki fil ula, shamilat ma'arifuha almala fi kulli qutrin aw zaman, wal ana halla nasiruha wa taqaddamatha ghayruha, hubbu amalu liruqiyiha faljidu lilaliya sana. Haya ni maneno kwa wasomaji wa Misri ni maarufu sana. Baadhi ya tafsiri ya msemaji alikuwa akisema kuwahamasisha watu wa Misri, hasa vijana. Anasema Misrul azizatu li watan, Misri tukufu, kipenzi changu, ndiyo mji wangu mimi. Wa hiya alfarida fi zaman, nayo ni unique, ni wa pekee katika zama zetu. Akaendelea kusema lisamaiha sibul ba'id wal ardhiha hisbul mazid waliniliha alwafi sa'id. Anausifu ardhi na mbingu ya wapi? Ya Misri. Waliniliha alwafi sa'id kullu alayadi wal minan. Akaendelea kusema fima madha shamilat, katika zama zilizopita kulizidi kushamili kutambulika kwa nini? Kwa Misri. Ukafahamika mji wa Misri na miji mingine, ukafahamika mji wa Misri kwa tangulia falme zingine, lakini walana qalla nasiru, hivi sasa utukufu wa Misri umefanyaje? Umeshuka. Wataqaddamatha ghairuha, na umetanguliwa na miji mingine. Akawaambia hubu umalu liruqiyya, simameni mfanye kazi kwa ajili ya kuitukuza na kuikuza nini Misri. Faljidu lilaliya sanani, kwani jitihada kwa mambo ya juu ndiyo njia ya kupita. Sasa ilinipitisha kumbukumbu hii kuwakumbuka ndugu zangu kwamba waliyapata haya maneno kule, lakini hawakuyaachia watu wa Misri, wakasema watakuja kuishi nayo na huku. Ndio na itikadi yangu mimi kwamba faljidu lilaliya sana, Mungu awalipe katika hili. Ni maneno niliyasikia miaka mingi iliyopita, niko shule ya msingi. Misrul Aziza tuliwa. Ndugu zangu, tupo katika kipindi cha kuzungumza mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunazungumza mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutaka kujifunza ili yatunufaishe katika maisha yetu ya akhera na maisha yetu ya dunia. Ndio lengo kuu. Katika ulimwengu watu hupimwa kwa vipimo vingi na vikatengenezwa listi. Wachezaji mpira, wafungaji bora hupimwa kwa magoli waliofunga, waimbaji kwa vigezo watakavyokuwa wameviweka, wakimbiaji vivyo hivyo, matajiri kwa utajiri wanavyomiliki katika pesa au Mali. Alimradi kuna vipimo vya kupima na kuwagredi watu linganifu na kundi lao. Wapo ambao wamepimwa kwa umaarufu, wapo ambao wamepimwa kwa uzuri, kwa kila namna. Na kwenye sayansi huku kuna vipimo, hapa kuna kilogramu, hapa kuna gramu, hapa kuna mita. Hivi ni vipimo kulinganisha na kitu kingine. Kwa hiyo wakitajwa watu wenye miliki mali nyingi, kuna orodha yao na kuna vigezo vyao. Wakitajwa watu wanaomiliki umaarufu, kuna orodha yao na kuna vigezo vyao. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye umaarufu ametop list, ndio mtu wa kwanza. Lakini Mungu hakumpa ubora kwa umaarufu. Mungu akampa ubora kwa kipimo kingine kabisa ambacho ni tabia njema. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Hakumpima kwa urefu, hakumpima kwa rangi, hakumpima kwa anavyovimiliki, alimpima kwa tabia njema. Ukitazama ndio kipimo ambacho kinaingiza wote. Nadhani mtu akiwa hana tabia njema kwenye kundi fulani, hata awe wanampima katika uzuri, kama hana tabia njema pengine watamtoa kwenye orodha yao, sijui. Kama atakuwa kwenye mali, yawezekana kuna watu wakashawishika kumtoa kwenye nini, kwenye orodha yao. Nikupe mfano, uzuri unaweza kukuingiza jumba lolote la kifalme. Uzuri unaweza kukuingiza jumba lolote la kifalme, lakini tabia ndio itakayoamua muda wewe kukaa. Uzuri ni kigezo, kimekuchagua umeingia jumba lolote la kifalme, kama ni ikulu, kama ni wapi, ukaitwa ikulu, ukaitwa kwa mfalme au kwa nani, lakini tabia yako ndio itakayoamua muda wa kukaa kwenye hiyo jumba. Ikiwa hivi ndivyo, pia tabia yako ndio itakayoamua kukaa kwenye nyoyo za watu, ikiwa nyoyo tutazihesabu kama nyumba. Kwa hiyo utaona Mungu alijua vigezo vingi vya kuwapima wanadamu na kuwekea madaraja. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia tabia njema. Kwa hiyo kila tutakachokijifunza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tufahamu kwamba kimelenga kwenye tabia nini? Njema. Na haya ni maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, nimetumwa mimi kuja kutimiliza tabia njema. Kwa hiyo kama ni kwenye biashara, ukisikiliza mafundisho yake, tabia njema. Kama kwenye ualimu, ukifundisha mafundisho yake, tabia njema. Kama ni kwenye kuishi na jirani yako, ukitazama mafundisho yake yamelenga tabia njema. Kama wewe ni daktari, ukitazama mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kuamiliana na mgonjwa wako, imelenga tabia njema. Kama wewe unakwenda kuzuru wagonjwa, ukitazama mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamelenga kwenye tabia njema. Kwa hiyo kila utakapokwenda, kama unataka kigezo cha tabia njema ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio tabia ya wanadamu. Mungu alifahamu wanadamu tabia yao ni kuigaiga. Mimi nazungumza kwa sababu niliiga. Nazungumza Kiswahili sio kwa sababu nilizungumzishwa Kiswahili kwa kufundishwa. Niliiga wazungumzaji Kiswahili huko udogoni mpaka nikaanza kuzungumza. Na mwingine yupo huko anazungumza Kihindi, si kwa sababu anajua kuandika Kihindi. Aliiga wanaozungumza Kihindi, sasa anazungumza Kihindi. Mungu kwa kulifahamu hilo, tabia yetu ya kuigaiga, akatuwekea sehemu ya kuigiza. Kiigo kiwe kipi ili tusikosee nini njia, tukaiga visivyofaa. Akatuwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tupo tunazungumza mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuelekea kuitazama tabia njema. Na leo mimi nimeombwa nizungumzie afya kwa sababu ya fani yangu ya udaktari, afya, lakini kwa kutazama mafundisho ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika hili. Mwanadamu.
Neema nyingi sana. Mali ni neema, ilmu ni neema, kuona ni neema. Neema ni nyingi sana. Mungu akatuambia, wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Ukijaribu, ukiamua kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu huwezi ukazidhibiti. Maana yake ni nyingi kuliko ni uwezo wako wa kuzisema, wa kuzihesabu, wa kuzijua. Jua tu ni kundi kubwa la nini? La neema. Kwa mwanadamu amepewa neema nyingi sana. Tatizo sio kupewa neema, tatizo ni kutumia hizo neema. Unazitumiaje? Kama ni ilmu unaitumiaje? Kama ni mali unaitumiaje? Kama ni kuimba unakutumiaje neema uliopewa? Kama ni kuona unatumiaje kuona? Kama ni kuzungumza unatumiaje? Matumizi ya neema. Lakini katika grupu kubwa la neema ambazo hatuwezi kudhibiti, pia Mungu akutuachia kibarua cha kutafuta neema bora ni ipi. Akatuambia neema kubwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena akaita kwa taukidi, laqad manna Allahu ala almu'minin. Kwa hiyo mina ya juu kabisa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anayetuambia haya ni nani? Aliyetuumba. Anayetuambia haya ni nani? Aliyeumba wanadamu na nani? Na viumbe wengine. Anatutangazia neema ziko nyingi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lakini neema nambari moja ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yawezekana ukachelewa kukubali, lakini wakati unakufundisha. Yawezekana umekubali, lakini huwezi ukafikia kilele cha kujua hili. Tosheka kwamba ni nani? Ni neema, sayyidu thaqalain. Ndio mtume ambaye Mungu ametutangazia aliyetumwa kwa viumbe wote, rahmatan lil alamin, sisimizi. Tazama, hata ukitaka kuchinja, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tuchinje namna gani? Tumstareheshe yule mnyama, sio mkimbize kuku kiki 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 kiki, kamata kisu. Atakufundisha hivi. Kwa sababu nini? Yeye ni rahmatan lil alamin. Tazama hata katika watumishi, ukiwa na mtumishi wako, la tadribu imaikum ala kasri inaikum fa inna laha ajalun ka ajali nnas, msiwaadhibu watumishi wenu kwa kuharibu vyombo vyenu, kwani na vyenyewe vina ajali, vina umri wa kuishi kama watu. Rahma, ameangalia mpaka haki za watumishi, sio sema nitakukata mshahara, hajasema hivyo. Tuko pamoja? Kwa hiyo neema nambari moja ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tatizo katika neema tulizopewa ni matumizi. Swali, je, mimi na wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kama neema kwetu tunamtumiaje? Hilo ni swali linalobaki kwetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema igtanim khamsan qabla khamsin, pata faida ya mambo matano kabla ya mambo matano. Yako mengi, lakini mimi nitataja moja katika hayo matano. Ametaja umri, hakuzingatia ujana, ujana wako kabla ya uzee, utajiri wako kabla ya ufakiri, uzima wako kabla ya maradhi yako, uhai wako kabla ya umauti wako. Katutajia. Ukitazama haya mambo yamenasibishwa na umri, yana muda. Ujana una muda. Ndio maana mwandishi mmoja akasema, lau ujana ungekuwa unarudi, ningeuambia huu uzee unanifanyia nini? Sababu muda wa ujana umefanyaje? Umepita. Mali ni jambo ambalo lina muda, ukifika wakati wake utafanyaje? Utaondoka. Afya ni jambo ambalo lina muda, ukifika wakati wake utaondoka. Mtume akatupa tahadhari, pateni faida ya mambo matano kabla mambo matano hajafanyaje? Hayajafika. Afya yako kabla ya nini? Ya maradhi yako au ya ugonjwa wako.
Ulikuwa unaweza kusimama, simama, fanya ibada. Ulikuwa una uwezo wa kutazama, tazama, soma kabla haujaondoka uwezo kufanyaje wa kuona. Pata faida katika mambo matano kabla ya mambo matano hajafanyaje hajakufika. Kwa mnasaba wa mazungumzo yetu ya leo, pata faida ya afya yako kabla ya nini? Ya maradhi yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili ni zenye kukosewa faida na watu wengi sana. Akataja nini? Aswiha wal faragha, afya na wakati. Wakati una sifa kubwa mbili: kwanza kupita, la pili kujutiwa. Ndio sifa nini ya wakati. Na afya hivyo hivyo ina sifa ya kuondoka, na ikiondoka hairudi. Hata kama ikirudi, jana ilikuwa na malaria, lakini unaelekea kwenye upande wa udhaifu. Ndio Qur'ani inatuambia, waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalq afala yaqilun. Wataniambia mashehe, Mungu akasema, hakusema nunakisuhum fil khulqi, nunakisuhum fil khalqi, ni maumbile. Ulikuwa na uwezo wa kupiga ngumi watu, sasa hivi huwezi. Ulikuwa ukipiga ngumi, kama ni kwenye shindano la ngumi,